Nakupa mfano mimi, baadhi ya viongozi juzi kulifanywa kwenye mitambo, kwenye mitandao kumeonyeshwa kuna msanii mmoja mashuhuri hapa Tanzania kafanya iftari, kaalika wasanii wote wake na wanaume na wasiokuwa Waislamu, halafu wamevaa mavazi ya ovyo kabisa.
Nafuturisha iftari. Eh bwana.
Hawa wasanii wamejitahidi, wanaume wamevaa vikanzu, lakini hawa wanawake wamekuja ovyo. Halafu katika hawa wasanii ni wazinzi mashuhuri, na ndani wameitwa mashehe, wanacheka tu wamo ndani humo. Sasa picha inayowapata Waislamu wa kawaida, wanaona haya wanayoyafanya, kumbe biashara hii, mapato haya ni ya halali, waweza ukayapata ukatengenezea iftari. Sasa angalia waandishi wa habari walivyokuwa wadadisi. Hii iftari inaonekana imefanywa kwenye ima ni hoteli kubwa kabisa la kisasa, kumetumika mapesa mengi hapa, lakini katika kuangalia nje waandishi wa habari wakakuta kina mama wengi wa Kiislamu wamekaa wamevaa vikanga kanga, hohe hahe, wasubiri waitwe na waulizwe imekuwaje.
Kabisa. Wanasubiria waitwe.
Sasa tumeona kwenye vyombo vya habari kwamba kaka yetu katualika, tumeshukuru sana, lakini wallahi mpaka saa hizi saa 3 hata chupa ya maji hatujaletewa.
Kama kuna futari huko. Watu hapo mataki. Aya.
Wamejaa matajiri na wasanii tu huko, hakuna maskini. Sisi tumekaa twamuomba kaka yetu atuletee japo maji, kama hakuleta basi hata nauli za kurudi nyumbani. Yaani utaonea huruma.
Subhanallah.
Mwingine asema unaona wamefanya iftari uongo mtupu, kumbe nia yao kutangaza sabuni yao tu.
Sabuni hizo.
Hakukuwa na lolote. Sasa tatizo si hawa, tatizo mashehe mnahudhuria, hamwambii Waislamu kwamba hizi sio iftari zenye kulenga ikhlas.
Mashehe wapo.
Hizi ni iftari zimechanganywa na batili, ndio yale tuliyosema. La talbisu alhaqa bil batil, ndio hii inaingia.
Tayeb.
Unawapa watu picha ya dini, kumbe chini yake kuna mwendelezo yale yale maovu.
Sahihi.
Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, tumkumbuke Mola wetu, kuna akhira.
Tayeb.
Mtu unaweza ukafanya mambo ukawapa watu picha unafanya mambo mazuri, kumbe nia yako imekwenda kinyume. Na wewe kama una nia nzuri, ilikuwa ni mwezi wa kutubia huu. Bali hao mashekhe waambia, jamani, mmekuja wasanii, na ndio haki ya kuhudhuria kwenye vikao kama hivi. Sheria ya Kiislamu, wewe Muislamu ukienda kwenye kikao kama hivi ambapo ndani yake kuna munkarati, utaruhusiwa kuendelea kukaa kama utazuia maovu.
Basi.
Kama huwezi, toka saa hiyo hiyo. Lakini wakaa mpaka mwisho kimya, wala hujatoa maoni yote kwamba shughuli hii imefanyika ni nzuri, twamuombea ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amzidishie, afanye tena hivi, afanye hivi, au hapana, kuna 1 2 3, hili halimridhishi Mola, na siku nyingine mkinialika siwezi kuja.
Furahia.
Unafikisha ujumbe, lakini kuendelea kukaa kimya, watu wanaona la, kumbe hizi kazi za usanii, unafanya maovu, alafu siku moja waita mashehe wa paftari wafuta madhambi, kwisha khatam.
Chakula safi.
Naam.